Tulipoandika hii proposal, sisi tulikuwa tunafikiri tuandike proposal ya 100,000. Lakini tukaambiwa sasa nyinyi mnafanya mambo ya environment. Tulikuwa tunaambiwa mambo ya 2 milioni, nikafikiri tutapewa milioni 2 kweli sisi? Sikuwa naamini.
Tutawapatia shilingi milioni 320 kwa hawa BMUs for matters alternative livelihood, kwa sababu tuko na mpango maalum. Mimi nimesema tutakuwa na wizara ya blue economy, sio kwa guesswork, sio kwa kubahatisha, sio kwa karata, ni kwa mpango, kwa sababu nataka tufungue ile opportunity na ile potential iko katika blue economy ambayo imekwama kwa siku nyingi na imekwama kwa sababu ya kukosekana mpango maalum.
Tumeanza hii kazi ya restoration from 2012. Ndio tulianza kazi ya restoration. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya uvuvi. Babu zetu, baba zetu walikuwa wanafanya uvuvi. Lakini baada ya mikoko kuharibika na kudistractiwa, ilibidi samaki wakawa wanakimbia. Tukawa hatuna alternative. Wengi wetu tukakimbia huku kwetu tukaenda mijini kutafuta shughuli. Lakini baada ya muda kuona pia mijini nako kumekauka, tulirudi nyumbani. Na ndio maana mimi kama mwenyekiti ama mwanzilishi wa Bidii Creek Conservancy nilishirikiana na wenzangu nikamwambia ina haja tukae chini kama kikundi to form organization ambapo tutaweza kufanya restoration ya hii mikoko, ila mradi tuweze kupata samaki. Kitambo kamba kamba wote walikuwa wakisupply wa Mombasa County walikuwa wanatoka area yetu, na ikafika wakati ikawa hakuna tena kamba kamba. Kisa na maana ni mikoko imeharibika. So tulikaa nikaona nina haja, kuna mwito uliniita, nikaona kuna haja sisi kama wenyeji huu msitu tuweze kuhifadhi, kuulinda na kuutunza. Ilikuwa si kazi ngumu, kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu. Kwanza nilianza na changamoto ya kulinda wakataji, manake watu walikuwa wakikata kuni, wengine wanachoma makaa, wengine wanakata ya kujengea, mwingine anakata tu kwa sababu yani anataka afanye biashara. So ikawa ni kazi ngumu. Kenya Forest ilikuwa ni jukumu lao, lakini hapa tulipo ni kambi ya Kenya Forest, lakini wao pia wakati huo walikuwa wanapeana leseni ya watu binafsi kukata miti, so ilichangia pahali pakubwa sana. Kingine kilichangia hii mikoko kuathirika ni natural cause. Kulitokea El Nino miaka ya 97 98 ambapo iliharibu kiwango kikubwa sana ya hii miti yetu. Lakini tukashukuru Mungu, tulipoanza kukaa nilipata vijana wawili tulipoanza nao, nikamwambia tuanzeni polepole kuanza kutembelea hii mikoko. Gradually tukaongezeka tukawa watu 10, na ndio tukasema hapo sasa to form, to register kama organization. In that time tuliregister kama youth group. Tukawa sana tuna deal na waste management na protection ya mangrove. So by 2012 tulikuwa tusha register kama organization na tukaanza hiyo kulinda. Moving along the way tukaona sasa watu wameanza kusikiza mwito wetu polepole. Tukaita jamii, tukaitia kupitia machifu, wazee wa mitaa, tukahamasishana. Ikawa ni kazi ngumu, watu wakawa wanatuambia tunafanya kazi ya bure, tunajichokesha, msitu ni wa serikali. Lakini tukamwambia ndio, msitu ni wa serikali, sisi ndio tuko karibu na huu msitu. Na huu msitu ukiathirika, sisi tunaathirika zaidi. Along the way tukaona sasa huu msitu ndio tukishaulinda tumeupanda, ni nini tunaweza fanya ya kutukimu kimaisha? Kando na uvuvi, tulikuwa tunafanya uvuvi, tukawa hatuna vifaa, hatuna mitambo ya kutega, pengine tunafanya uvuvi wa local. So kaja ndugu yangu mmoja akaniambia kuna pahali alitembea akaona kuna watu wanafanya beekeeping. Na akaniambia alienda Lamu akakuta watu wanafanya kufuga nyuki ndani ya mikoko. Na akanisifia sana, akaniambia hata mikoko ya kwenye asali ya mikoko ya nyuki ni asali nzuri zaidi na ndio inapendwa duniani. So alinipa motisha kubwa sana. Nikaambia wenzangu sawa, katika ile contribution yetu tunafanya, tutafuteni hata kama ni mizinga miwili tuweze kuweka huko msituni, tuone itatusaidia nini. By that time tulichanga katika contribution yetu tukapata mizinga mitano. Mungu akatujalia tukapata mizinga mitano, tukaanza nayo. Ilikuwa hatuna elimu pia ya kufuga hao nyuki. Yule yule ndugu yangu akaniambia takutafutia mwalimu kutoka Wizara ya Agriculture na Livestock, atawapatia basic. Tukapewa basic, ndio nikaanza kujua sasa kuhusu kufuga nyuki. Baada ya muda tukasikia kuna hii Wizara ya Blue Economy imekuja inatoa ufadhili kwa vikundi.
Tukafuatilizia through Kenya Fisheries, tukaambiwa mradi umeletwa kwa county, unasimamiwa na county through World Bank. Tukakaa chini kama kikundi tukasema tunaweza fanya vipi tusaidike, tukaandika proposal tukapeleka kwa county, wakatuambia hii itaenda kwa Blue Economy. Tukasema hii beekeeping kwa sababu tumeanza na mizinga mitano na tumeona kidogo tunapata, tukiweza kupata ufadhili tupate hii mizinga kwa wingi, itatusaidia kando na kuvuna asali, pia itatusaidia kwa kulinda ile mikoko, sababu mtu akienda kukata mti pale kuna nyuki, wale nyuki wanakasirika. So tukaona itatusaidia two purposes.
Before implementation of the sub-projects at a community level, the KEMSFED project provides training to the community groups who are successful for funding. Some of the trainings that have been conducted and are mandatory before implementation include group leadership and dynamics, a community procurement and financial management, and targeted value chain trainings.
Tulienda training nyingi, lakini muda si kuwa tumeenda tukifuatana, yani tunaenda tunakaa, alafu tunaitwa tena tunaenda tena training, tunarudi mpaka mradi ukaja ukaapproviwa, tukatumana tena hizo dokumenti zetu, yani budget. Sasa pesa tumepata 2.046 million na content contribution ni 247,000. 10% yetu ni in kind. Tulijitolea kupanda ku restore msitu na pesa nyingine ni zile za kufanya kazi.
In-kind community contribution includes labor and materials. The total project cost is 100%, 90% is KEMSFED grant, the 10% is community contribution.
Tukaletewa mizinga 140. Huo sasa ni mwaka wa 2023, 2024. Na kwa uwezo wa Mungu na kwa bidii yetu tunayoiweka, katika mizinga yote 84 imecolonize nyuki. Colonize nyuki yani imeshika, imepata, ina koloni za nyuki. Koloni ya nyuki ni kila mzinga una famili moja ndani ya ile koloni. Na hivyo ndio tumekuwa tukikaa nao. Na tunashukuru tumeweza kupata mafunzo pia. Kabla tupewe mizinga 140, tulipitishwa mafunzo kama kikundi. Tulipitishwa mafunzo ya leadership, tukapitishwa mafunzo ya governance, tukapitishwa mafunzo ya financial management, pia tukapitishwa mafunzo ya value addition. So pale tuliweza kulearn more zile tulikuwa hatujui huko nyuma, na ndio zimetupatia kiwango kikubwa kile hata saa hizi tunaweza sema, mimi naweza sema naweza kuwa mwalimu nikafundisha wengine pia kwa sababu ya huu mradi, sababu nimepitia hiyo au mafunzo mpaka nikaweza kuelewa zaidi. Ile mizinga ya kwanza mitano tulikuwa nayo, hata bei ya asali ilikuwa hatujui. Wakati huo tulikuwa tunauza asali kilo moja 800, hata tulikuwa tunauza kiasi ya 800, 700, sababu tulikuwa hatujui thamani yake. Sisi tulikuwa tunafanya tu kwa sababu tushakuwa na ile ari tunataka tufuge nyuki. Lakini baada ya kuja kupitia kwa haya mafunzo tulipata kuona value ya ile asali iko juu hata kuliko vile tulikuwa tunafikiria. So wakati huo tulikuwa tunauza 800 na tulikuwa tunapata maximum kwa hiyo mizinga mitano ilitutengezea karibu 70,000 wakati huo nyuma. Na ile 70,000 ilitusaidia sisi kama chama, tulikuwa tunataka kununua vifaa vingine. Tuliweza kununua bee suit, hizo smoker, gumboots, na pia wanachama wakajimudu kwa kitu kidogo wakati huo. Sasa hizi tulipopata hii 140 tulikuwa tushapata elimu na tukapata mafunzo na pia tukapata nguvu ile tulikuwa tunataka tunahitaji ya kuendeleza mradi wetu. Tulipopata hii 140 tumeweka 110 sasa hii. Harvest ya kwanza tulivuna over 500 kilos na kilo moja tunauza 1200. Tumefanya harvest mbili tokea tupate hii 140. Harvest ya kwanza tulivuna 550, ya pili tukavuna 400 kilos. Hizo ni out of 80 hives ndio tulipata hiyo amount, na imetutengezea almost 1,140,000. Hiyo pesa tuliigawanya katika percentage tatu. 50% ilikuwa itaenda kwa members, 30% inarudi kwa organization ya maintenance na servicing ya hiyo mizinga, 20% ni contribution, zile tulikuwa tunasema savings zetu, hiyo ni savings ya some other project tukitaka kufanya. Katika hii 50% tulikuwa tunasema tutagawanya kwa members. At least kila member alikuwa tumempatia challenge tufanye biashara. Kama mimi nashukuru niliweza kupata pikipiki, hata kuna vijana wanafanya pikipiki za kama mbili saizi kwa barabarani. Kuna wenzangu wameweza kufanya mradi wa kutengeneza shampoo, sabuni na wanauza. Kuna mama mmoja anauza samaki kamba kamba, Kama Mama Karanga vile, na bado anaendelea na biashara yake. Kuna wengine pia nyumba yake ilikuwa imeenda kuanguka, alirekebisha na sasa hivi uko vizuri, hata ameweka mpaka stima. So tunaona in the next one year tena ingine tukiendelea kufanya hivyo, kuna sisi kama wanachama inawezekana pia tukakaa kwenye nyumba za ghorofa na za tiles kupitia huu mradi. Maana sisi tulikuwa tumezoea kukaa nyumba za udongo kwa sababu ndio hali zetu, lakini tukiendelea kujishika na huu mradi ukitununuku na utuendeleze vizuri, tuna imani kama organization tunaweza kuwa na gari yetu, tunaweza toka hapa tukasema tuna supply Nairobi, tuna supply Kisumu. Hiyo ndio malengo yetu. Na upande wa blue economy tungependa kushukuru sana kwa huu mradi waliouleta, sababu huu mradi wa KEMFSED, kando na mimi ama mimi binafsi kama kikundi changu na mimi binafsi, ile benefit nimepata sikutarajia kwa upande wa serikali wanaweza kutusupport kiasi hicho, na ningeomba kama kuna vile wanaweza kuongezea support hizi vikundi zingine bado ziendelee kukuzwa. Hii approach wamechukua, hii group model approach ni approach nyingine mimi nimeipenda sana, sababu ni from the grass level, grassroots level. Sisi watu wa chini tulikuwa tunafikiria hivyo miradi mikubwa inaenda huko juu tu, lakini tulipoona imekuja kutufikia, tulipoandika hii proposal, sisi tulikuwa tunafikiri tuandike proposal ya 100,000, lakini tukaambiwa sasa nyinyi mnafanya mambo ya environment. Tulikuwa tunaambiwa mambo ya laki milioni 2, nikafikiri tutapewa milioni 2 kweli sisi? Sikuwa naamini. Lakini baada ya kupitia hiyo process, tulipokuja kufikia sasa pale tunataka tufundishwe ndio tuambiwe pesa imeingia. Hata wanachama wote, yani kama siku hiyo ilikuwa ni sherehe kwa kila mtu. Sababu tuliona serikali kweli imetutambua na imeona kuna umuhimu wa kutufund. Kwa hivyo ni pongezi langu kubwa ni kwa Wizara ya Blue Economy, Kenya Fisheries na serikali yote kwa jumla. Kama tutaendelea na approach hizi za kuangalia jamii kwa kiwango kidogo kile tunaweza, na kama kuna ufadhili mwingine unaweza patikana, changamoto huwa hazikosekani, lakini tukienda hand in hand, mkono kwa mkono hivi, kama vile hivi KEMFSED. Kwanza KEMFSED mimi nashukuru na kitu kimoja. Huu mradi ulikuja kwa sababu ya umenifurahisha na kitu kimoja. Si ule mradi unapewa pesa alafu unaachwa. Ni mradi unafundishwa alafu ndio upewe pesa. Na baada ya kupewa ile pesa wanakufuatilizia waone pahali una changamoto wakusaidie. Pahali unaona hata marketing, sasa hivi tuko kwenye process wanatuambia watatusaidia katika marketing. Production yetu ikiwa kubwa watatusaidia hata tupeleke nje. So unaona yani ni kongole kwao sana, sababu si kitu ya kawaida mtu wa chini kusaidika hivyo. Sisi tumeona kwetu yani ni big time sana, na tumeshukuru sana kwa hilo, na tunapongeza na tunaomba yani Mungu ajalie yani iendelee hivyo hivyo.
We are going to spend 10 billion shillings on this program. And I have given a directive that it must be on items that are beneficial to blue economy. And the minister and the ministry is going to work with county governments to make sure that that money is not wasted, it is not spent on unnecessary expenditure, it is not spent on seminars or buying vehicles or unnecessary buildings. It's going to benefit the items that will grow our blue economy and that will benefit the millions of people in our BMUs.
Conservation! Restoration and protection. Restoration and protection. Restoration and protection.